Serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, rais wetu, ana mapenzi makubwa sana na sekta zote zinazohusiana na masuala ya kazi, lakini ujenzi wa uchumi wa nchi yetu. Lakini niwahakikishie pia katika kufanya hivyo tunaendelea kujikita zaidi katika kusimamia sheria ambazo zinatuongoza, lakini pia kuheshimu mikataba ya kimataifa kama jinsi ambavyo umesikia hapa awali, wote ni mashahidi kwamba sisi Tanzania tayari tulisign na kuratify mkataba wa kimataifa namba 144 ambao ndio unaleta dhana na dhima ya jambo hili ambalo leo tumekutana hapa, ambayo ilihusiana zaidi na Tripartite Convention inayohusiana na masuala ya labor standards, na mojawapo ni hilo la kuwa na utatu na uwezo wa kutengeneza mashirikiano mazuri katika kazi. Kwa hiyo ndugu zangu, niwahakikishie kabisa serikali hii imekuwa ikisimamia sana na kuhimiza uhusiano bora kati yake serikali, waajiri, vyama vya wafanyakazi ili kuimarisha uhusiano bora kazini, utulivu na kutija na ufanisi kwa manufaa ya wadau wote. Ndugu washiriki na wageni waalikwa, sekta ya kazi katika taifa lolote lile ni sekta muhimu sana kwa ustawi wa maendeleo ya kiuchumi ya jamii na kisiasa. Hivyo kwa muktadha huu, warsha hii ya leo ambayo imeandaliwa na TUICO kwa kushirikiana na ATE, kwanza imeendeleza dhamira njema ya serikali ya awamu ya sita kusimamia na kuhimiza uhusiano bora na kuimarisha dhana ya utatu ambayo mmeona ushirikishwaji wake na uwajibikaji wake wa wadau muhimu katika sekta hii ya kazi, kama jinsi ambavyo mnaona wakati wote katika majukumu ya utekelezaji tumekuwa tukionekana katika sura hiyo ya utatu. Lakini tunamshukuru sana pia Empire watu wetu ambaye ni ILO kwa wakati wote kuwa anakuja kushiriki na kuona kile ambacho namna gani Tanzania inavyoongoza katika kutekeleza matakwa ya kimataifa katika sheria hizi ambazo zinatolewa. Lakini pili, TUICO kwa niaba ya wafanyakazi wa ATE, wafanyakazi na ATE kwa niaba ya waajiri wamedhihirisha kwa vitendo dhamira ya kushauriana na kufanya kazi kwa pamoja katika maeneo mbalimbali yanayohusiana na kazi ili kuleta utulivu, uwajibikaji, tija na ufanisi.
Chama cha Wafanyakazi cha TUICO kinawashukuru waajiri ambao wameendelea kutupa ushirikiano katika utekelezaji wa shughuli zetu za kila siku, ikiwa ni pamoja na kuhamasisha wafanyakazi kujiunga na chama chetu. Tumeendelea kuunda majukwaa na mabaraza ya wafanyakazi na kamati mbalimbali kwenye maeneo ya kazi ambazo kwa kiasi kikubwa zimesaidia kuimarisha utulivu sambamba na kuongeza tija na ufanisi kwenye maeneo ya kazi. Kubwa zaidi, Mheshimiwa mgeni rasmi, Chama cha Wafanyakazi cha TUICO kinawapongeza waajiri mbalimbali nchini ambao wameendelea kushirikiana nasi katika kujadili, kufunga na kutekeleza mikataba ya hali bora ya kazi ambayo kwa kiasi kikubwa imechangia kuinua tija, ufanisi kwa pande zote mbili, yaani wafanyakazi na waajiri. Mheshimiwa mgeni rasmi, Chama cha Wafanyakazi TUICO kinasisitiza kuwa vyama vya wafanyakazi sio adui na waajiri, bali ni daraja linalounganisha wafanyakazi na management za makampuni, mashirika na taasisi katika kuinua tija na ufanisi kwenye maeneo ya kazi. Ni sauti ya pamoja ya wafanyakazi katika kuhamasisha uhusiano bora na kudai, kulinda na kutetea haki, maslahi na heshima ya wafanyakazi. Ndiyo maana dhamira yetu kuu kwenye warsha hii ni tija na ufanisi ni matokeo ya uhusiano bora mahala pa kazi.
Sisi kama Chama cha Waajiri Tanzania tumekuwa tukilisimamia swala hili kwa ukaribu sana. Na katika kufanya hivyo tumeendelea kutoa elimu kwa wanachama wetu kuhusiana na masuala ya majadiliano na mikataba ya hali bora mahala pa kazi. Na hapo mheshimiwa, na uzuri kwa sababu msajili yupo na anafahamu mikataba hii mara nyingi inasajiliwa kule ofisini kwenu wizarani. Mheshimiwa, labda niwaambie tu waajiri katika hii mikataba, mara nyingi utakuta wakati mwingine mikataba hii inajadiliwa bila watu kujiandaa na kufahamu utaratibu.
Tunasema mikataba ya hali bora lazima ifanyike in good faith, kwamba wale wanaokwenda kujadiliana wajadiliane kwa imani, kuwe na transparency na uwazi katika majadiliano. Sasa unakuta majadiliano yanafanyika, lakini watu hawazungumzi mambo yote pale mezani, mkataba unafungwa, alafu sasa hautekelezeki, na ndipo tunaleta kesi. Na ninashukuru kwamba ajenda hii pia tumeiweka, wataalamu wapo hapa watakuja kuijadili na kuzungumza kwani tatizo ni nini. Lakini kuna mijadala, mikataba ambayo mizuri ambayo tumeifunga na umekuta hata kwenye majadiliano haijaleta migogoro. Na Mheshimiwa, kwa kuwa kuna wanachama ambao wako hapa ambao tuliwasaidia, kwa mfano namuona dada yangu Angela Kasamala TCC, tulifunga mkataba na Twico nafikiri mwaka jana, dada Angela, si ndio? Mwaka jana tulifunga mkataba na Twico pamoja na Oryx, hata pia Toyota. Nimemuona kaka kutoka Toyota. Tulifanya na sijasikia mgogoro wote kupitia mikataba hiyo. Kwa hiyo niwapongeze sana kama mikataba ile inatekelezeka.